Na msikilizaji wa Vibes FM Radio, kama ambavyo tumekuwa na taarifa kwamba kikosi cha Geita Queens kitakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Katoro Princess. Tupo na afisa habari wa kikosi cha Geita Queens tuweze kufahamu namna ambavyo maandalizi kikosi hicho kinaendelea, lakini pia tuweze kufahamu namna ambavyo pengine kikosi hicho kitasafiri kutoka Geita na hatimaye kucheza dhidi ya timu ya Katoro Princess, na kwa nini labda pengine wameweza kuchagua kikosi cha Katoro Princess katika mchezo wao wa maandalizi kuelekea katika mashindano ambayo yanakikabili kikosi hicho. Jovin, tuambie namna gani ambavyo kikosi cha Geita Queens mnaendelea na maandalizi hapo Geita?
Naitwa Jovin Bupamba, ni afisa habari wa kikosi cha Geita Queens. Leo tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kiko vizuri, kinaendelea na maandalizi. Ni kweli Jumapili ya wiki hii tutakuwa Katoro kuanzia majira ya saa 10 jioni. Tutakuwa pale shule ya msingi Mtoni kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Katoro Princess. By the way, tumeamua kucheza na Katoro ili tuweze kupata kipimo sahihi, kwa sababu unajua Katoro na wao wana timu nzuri, lakini pia daraja lao haliko mbali sana na sisi, kwa sababu wanajiandaa pia na wao kwenda kucheza michuano ya mabingwa wa mikoa kwa wanawake. Kwa hiyo hakitakuwa kipimo kibaya, lakini itakwenda kutupa changamoto, na nafikiri wameutaka Katoro, wameutaka mtoto ameutaka. Kwa hiyo kama ameutaka, tutamfunza adabu hata kama ni friend match, lakini sisi tunaangalia kujenga. Sasa ili tujenge, ni lazima tu tumwadabishe Katoro ili siku nyingine asizoezoee wakubwa.
Du, lakini na wao Katoro wanasema watawashughulikia ninyi ili muone kwamba Katoro Princess wapo sehemu sahihi na wanawafuata huko ambako mpo ninyi pia.
Seme, lakini sisi tutatenda, kwa sababu unajua kuzungumza ni jambo moja na kutenda ni jambo jingine. Sisi tayari tupo kamili, yani kama ni maharage manake yanarukaruka, hiyo ni ishara ya kwamba yanakwenda kuiva. Kwa hiyo sisi tupo kamili, tunakwenda kuiva, na ili kuthibitisha hilo, Jumapili tutawafunza adabu hawa watoto wa Katoro. Nadhani watakoma kutuzoea zoea, siku nyingine hawaji rahisi rahisi, siku nyingine wanapokutana na sisi wajipange.
Jambo gani linawapa jeuri kiasi? Ni jambo gani linawapa jeuri kiasi hiki kutamba mbele ya Katoro Princess ambao wamekuwa bora sana kwenye kiwanja chao cha nyumbani hasa Mtoni?
Ubora ni wa kwao wanapocheza na wadogo wenzie na watoto wenzao, lakini wanapokuja kukutana na giant kama Geita Queens, kupasuka ni swala la lazima, yani ni kama pai 22 juu ya 7. Kimsingi jeuri yetu ni kubwa. Kwanza tuna udhamini mzuri kutoka kwa African Underground Mining Service Geofield. Hawa ni mabingwa kabisa wa uchimbaji wa dhahabu, wapo mjini hapa Geita. Kwa hiyo jeuri yetu inatoka kwa hawa jamaa, kwa sababu kula yetu, kulala kwetu, kusafiri kwetu, kila kitu kwetu ni kwa hawa. Lakini pia sio hao tu, au pia wanashirikiana na wadau wengine kama kina Magno, kina Convoy Limited, kina Pro Infinite. Wadau ni wengi. Kwa hiyo Geita Queens iko nyuma ya wadau wengi. Kwa hiyo yani ni jeshi kweli. Kwa hiyo kwenye engo hiyo hatuna wasiwasi, ni lazima tutambe. Lakini pia tuna wachezaji wazuri. Usajili wetu ni mkubwa kama nilivyokueleza awali kwamba tuna nyota 22, lakini kwenye nyota 22 tumeweza kunasa saa hii kimsingi tumeweza kujefoa wachezaji kutoka nje, special Ufaransa, ligi ya Ufaransa na Komoro. Kwa hiyo wako hapa ili kuhakikisha kwamba Malkia wa Dhahabu anakwenda kuvimba, anakwenda kutamba na kurudi kisawasa wa ligi kuu. Kwa hiyo kwa engo hizo mbili ni kuhakikishie tu simuoni Katoro akichomoka, labda miujiza ya Mwenyezi Mungu, lakini tofauti na hapo Katoro atapigika vibaya sana.
Pengine sasa nini wito wako kwa wana Katoro ambao wanakusikiliza na wana Geita kwa ujumla?
Katoro ni mji mkubwa, ni mji wa kibiashara. Sasa ili wathibitishe ukubwa wao, ni waombe siku ya Jumapili waweze kujisogeza pale viwanja vya shule Tony, waweze kushuhudia burudani kabambe na waweze kuthibitisha kweli maneno ninayozungumza kwamba Geita Queens ni jitu kubwa sana, Geita Queens ni chama kubwa sana. Kwa hiyo wasogee pale waweze kuona tukitoa burudani, tukitoa adabu kwa timu yao ya nyumbani Katoro Princess. Kwa hiyo wakaribie sana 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 sana.
Tunakushukuru sana na karibu sana, karibu sana Katoro.
Nashukuru sana, lakini pia kabla sijakamilisha, naomba ni mpongeze Mheshimiwa Salum Kurunge, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Geita kwa maana ya Gerefa. Lakini pia nimshukuru ndugu Ali Tusti, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Geita kwa maana ya Gedufa. Hawa watu wameendelea kuwa mstari wa mbele, wameendelea kutuongoza, wameendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba Geita Queens inakuwa ni timu bora na imara, na wameenda mbali zaidi kutengeneza mazingira ya Geita Queens kuonekana ni mshindani bora na iweze kurejea ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa msaada wao, kwa maoni yao, kwa kila kitu wanachokifanya kwa ajili yetu, niwashukuru sana na naamini hatutawaangusha, tutarudi ligi kuu.
Asante sana na tunawatakia kila la heri pia.